Limechanua
Usiku.
usiku na mchana.
Welcome.
Thank you.
Unajua ilikuwa sikuamini hizi biashara za hatari, afu sio kila mtu anatakiwa umwamini katika business hizi.
Yeah.
Nimekubali baada ya kuitikia useme ni wasiri sana, sio kila mtu anafahamu. Tunaotumia sisi watu ambao tuko kabineti ya Dracula.
Yeah.
So welcome.
Thank you.
Where you come from?
Mimi naishi Dar es Salaam, lakini mara nyingi nakuwa siko Dar es Salaam, nakuwa sometime niko Johannesburg, Pretoria. Wakati mwingine nakuwa China, lakini mara moja moja sana, kwa sababu huwa sipendi kwenda mara kwa mara. Unajua sasa hivi serikali ya Tanzania iko makini sana, so hata hayo maeneo yetu ya Kinondoni, Ilala, wazungu wa unga wote sasa hivi wako macho na wenyewe, so yeah.
Yeah, fahamu hiyo. Fahamu.
Kwa hiyo kiufupi nakuwa siko sehemu moja, yeah, nakuwa mtu wa kupoteza poteza, kuwapoteza poteza katika ladha zao, so yeah.
Nani amekuelekeza kuja kwangu?
Well, mtu alionielekeza ni Fido Vato, mwana hip hop wa Arusha.
Fido, my man Fido. Ah, my nigga. Yule mtu wangu sana, kijana wangu, wakala wangu, na wakala pale Arusha. Huyo guy huwa pelekea mazagazaga, alafu anasambaza mzigo kule.
Hivi pale Arusha biashara labda inaendaje na wanafanya biashara na nani na nani? Kwa sababu ukiachia cocaine sometime huwa wana deal na madokta wa mahospitalini kwa ajili ya kupata vile vidonge vya wale wagonjwa wa akili, wanavichukua na vipeleka Mozambiki, South Africa, Zimbabwe, Lesotho, Namibia, karibia southern country yote.
For everything
Yeah.
inapatikana kwa sababu na mtandao mkubwa sana wa hizi business fucking. Na vijana wengi wanasambaza mizigo alafu maisha yanaendelea, na unachokihitaji kitapatikana kwa sababu tayari vipo. Hata ukihitaji pia roho ya mtu inapatikana tu, sio issue.
Haini,
Hii natumiaga tu mimi mwenyewe si, ila unaweza ukaitesti kuangalia kitu ikoje.
no, hata kwa macho inaonekana ni grade 1, sio?
Yeah, super Pele Brazil moja.
Yeah. Ay, sasa na mimi nimeamini kwamba uko vizuri. It means kwamba kama unaweza kutumia kwa ajili yako mwenyewe cocaine ya namna hii, wewe ni milionea.
Yeah. Sio sana, unajua nimetumia kitu si chini ya miaka almost miaka 25 nafika sasa, no 20 natumia drugs.
Okay. Okay, labda kwa ufupi tuende katika point moja kwa moja.
Yeah.
Nimekuja kwako, nahitaji mzigo wa kama nusu kilo. Nafikiri after biashara hiyo nitakuwa tayari na uzoefu wa biashara baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tunaweza tukafanya biashara kubwa zaidi, kwa sababu kuna watu pia nimewaandaa kwa ajili ya kwenda China, au kina dada. Yeah,
Nakupata
yeah,
nusu kilo, sio
yeah, nusu kilo.
mzigo unahitaji lini?
Kiukweli mzigo unahitaji haraka iwezekanavyo. Kama nilivyokuambia na trip ya South Africa na tayari nahitajika nipeleke mzigo pale Pretoria, Nusu hiyo nitaisambaza Pretoria, Port Elizabeth, Cape Town pamoja na Johannesburg, na kuna sehemu fulani inaitwa Kimberley.
Oh, Johannesburg, Johannesburg.
Yeah.
Kuna mtu wangu mmoja pale anaitwa Don Diva au Don Diva.
Oh!
Yeah. You know Don Diva?
Yes, namjua.
Ah, motherfucker. Bonge la Doni, bonge la Doni. Ah, unamfahamu yule mtu basi. Anyway, yule anaweza kukupa njia nyingi pale South Africa yote ile ukaitembea na ukafanya business kwa Johannesburg.
Okay, huyu mtu mimi nasikia jina lake sana, lakini itapendeza pia ukinipa address yake kwa sababu unajua South Africa. Okay, kiukweli nakwenda tangia mwaka 2003, napeleka drugs, napeleka vidonge, lakini ningependa kuwa na network zaidi, nifahamiane na watu madoni kama hao kusudi tuweze kufanya biashara kubwa zaidi.
Yeah. Utakuondoka, utakwenda wapi unaishi peke yangu? Come on, sit there. Sit there. Sikia, wewe unaishi peke yangu. Huu ni muda wa kupumzika. Do you like me? Love me? Sure. Okay. Hivi ile club tulikuwa jana inaitwaje? Ile club inaitwaje? Darling, come on. Enjoy kupumzika, tupate usingizi, to celebrate, to enjoy. Najua kila sindano huwa inauma, unafahamu, ila kuna sindano nyingine zinauma zaidi. Sawa. Yeah. Down. Sleep there.
People, rest in peace and goodbye. Motherfucker. Yeah. Oh, fucking bitch. I can't you.
Samahani anko. Jamaa ambaye nilikuwa na juu pale si umemuona kupita?
Sio kijana alikuwa amekaa naye hapa juu eti ameteremka ngazi fast sana, kana kwamba anakimbia.
Yeah.
Amepita hivi anakwenda nje. Vipi kwa unamdai nini?
Yeah, of course namdai, lakini nahisi atakuwa kashanikimbia.
Kwa jinsi alivyoteremka atakuwa anakimbia, lakini kila lina mwanzo na mwisho. Ah, pole sana. Vijana sasa hivi ndivyo walivyo, wana mwanzo na mwisho wao sio mzuri, lakini kila atakapokimbia utamkamata tu. Ah, baba, safari njema.
Bonge la mtu. Mimi nakaribia kufika hapo. Uko wapi? Ukuta pale kazi kubwa.
Ah?
Niko vizuri sauti ya.
Unajua kuna nini huku ndio maana nakuuliza.
Hey, mambo vipi bros?
Babu kubwa.
Naona umekuja kwa ajili ya kukupitisha boda, au sio?
Yeah.
Eh, mimi wananifahamu vizuri Ololo nzima hii, sawa? Mimi ndo nawapitisha Sudani, wa Somalia. Mimi ndo nawapitisha boda. Wageni wote wanaokuja Mastoloi Tanzania, mimi ndo nawapitisha, yani ndo top. Sawa? Kwa kuhusu swala zima usiwe na wasiwasi. Umeona chombo kile?
Yeah.
Ah, utachukua pikipiki utanyosha moja kwa moja utakutana na dogo. Dogo atakuvusha sehemu ambazo navushaga mimi watu. Umeelewa?
Vipi kuhusu mazingira ya usalama?
Ah, usalama ondoa shaka. Ondoa shaka. Yaani kwamba mimi nishamaliza kila kitu, sawa?
Au sio?
Eh, mimi ndo topu. Eh, mimi ndo mwenyewe.
Babu vipi?
Ah.
Oya vipi?
Poa, nakuaje leo?
Safi.
Bwana dogo tulimtuma kucheki mazingira ndio huyo hapo. Dogo chizi kashafika, hebu tuambie mazingira anasemaje huko.
Babu sio poa. Nimetoka huko mpakani sio poa. Maaskari kibao wale wa mpaka tena yenyewe special wale. Wapo full radio call, kwa sio poa babu.
Vipi wako maeneo karibu karibu hapa au fai mbele zaidi,
Yaani mpakani hapo ndio ilipotoka yani.
au sio?
Eh.
Kwa kote hapafai, kote pamechafuka yani.
Sikiliza,
Sio poa hapo kibao tu.
muda umezidi kwenda. Hakuna njia nyingine ambayo itakatokea kwa hivyo tukatokea road kule tuangalie uwezekano.
Kwa njia nyingine hapo hamna. Ila cha kufanya labda kugeuzia kurudi na hii hapa hii. Huko hakuwezekani kwa sababu huko ndio mwisho.
Sio issue, kishindikani kitu. Hebu nyinyi tangulieni, mimi nakuja. Afu nende njia ya juu, mimi nakuja, afu tujue sana tu sana.
Ushapafahamu lakini. Basi haina shida. Tasomana basi sasa.
Nakuja. Fucking. Nakuaje?
Poa, vipi?
Peace.
Bwana, maagizo yako ninao kutoka kwa Bigi. Sasa nataka kufahamu ratiba ipo vile vile, kuna mabadiliko yoyote?
Yeah, timu iko pale pale. So, hivi mazingira ya usalama unaonaje mbele? Uko poa?
Kila kitu kipo poa, ila kuna dogo nimwagiza chini hivi, kuna issue fulani iweke sawa, tuanze tumfuate.
Yeah. Peace. Mwenzetu.
Niambie bro.
Yeah.
Vipi?
Ah, kama kawa.
Bwana, vipi michongo huko chini?
Da, mwanangu huko chini sio poa mshikaji wangu. Yaani huko chini kumechafuka kabisa leo. Hapo getini hapo, ukiangalia chochoro ambapo tunapitaga hapa. Yaani wamemwaga kila kona.
Wazee hao
Wazee.
wako maeneo gani hapo? Karibu karibu hapa au faa huko zaidi?
Yaani umeona? Getini pale wapo wazee, wazee wa boda, maskarini, ma call, ma defender kibao. Na boda yetu hii chochoro ambayo tunapitaga hapa pia kuna washikaji pia wazee wamebaki pale. Sasa tuelewe tufanyaje?
So issue kiharibiki kitu. Bana, hii njia tunatokea huko vipi? Kinachoendelea kitu gani?
Yaani hapa bwana, hali ya usalama imekuwa sio nzuri sana, imekaba sana pale mpakani, na ndio maana nimeamua kukuleta hapa kwa ajili ya kukaa japo hata siku mbili, tuangalie mazingira yanakuwaje.
Yeah.
Utakaa hapa japo hata siku mbili kwa gharama zangu, sawa? Hali ya usalama ikishakaa vizuri tu basi najua kwamba nitakupitisha, yaani hata usiku huu. Ndio maana nimekuleta mazingira haya, kwa sababu mpakani hali imekuwa sio shwari, lakini pakikaa vizuri, yani hata usiku wa leo nakupitisha pale. Tumeelewana?
Yeah.
Ndio maana nimekuleta Ololo Grand Villa hapa kwa gharama zangu. Utaishi kwa muda wa siku mbili siku tatu, alafu tutaangalia mazingira yalivyo. Sawa?
Mazingira ya loji unaonaje?
Maeneo yako poa kwa sababu hapa ndo sehemu ambazo nafanyaga ishu zangu, naficha magendo yangu, naficha hata wageni wengine kutoka nje ya nchi nawaleta hapa. Yaani kwamba nimefurahi pia kukuleta mazingira haya kwa sababu najua usalama uko 100%. Umeelewa? Kwa hiyo haina shaka.
Sasa mimi nakuamini sana tena, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitaharibika, ila tafutia beach yote basi nikae naye ndani, yani kande kande hata mgongo long time, unajua.
Hilo swala halina shida, niachie mimi. Sawa?
Well,
Halina shida, niachie mimi. Usijali sana.
okay.
Tushuke.
Ni mtu ambaye anafanya naye kazi, ni mtu ambaye anajua nini anakifanya. Kiufupi kwamba tumejipanga, ukiachia boda bado kuna hichi kizuizi cha hapa Vijinga ambacho pale kuna askari wetu wa jeshi, kuna askari wetu wa jeshi la polisi kawaida, lakini vile vile kuna usalama wa taifa tayari tumeshawaweka wakiendelea kuchunguza hichi na kile kinachoingia na kutoka, kwa sababu huyu badi pia ana isitoshe kwamba na imani hataweza kuvuka hii kilomita 1 ya upande wa kutoka Horohoro kuelekea Tanga, kwa sababu hapa katikati tuna beria yetu ambayo iko pale Vijinga. Kiukweli kwamba tumejipanga vizuri, security iko kutosha, na imani hatuweza kutoka tena kurudi upande wa Tanzania, hususan maeneo ya Tanga na kwenda kuelekea mikoa mingine. Sasa labda nirudi kwa upande wako kwa hii kilomita 1 ya upande wa Kenya ambayo iko chini yako kwa sasa kwa ajili ya tukio hili. Sijui tunaweza kufanya vipi ili tuweze kufanikisha kwa pamoja, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri kwa ulinzi.
Okay.
Yeah.
Huyu mtu ni mhalifu wa East Africa nzima, sio Tanzania peke yake. Tumemtafuta Nairobi, tumemtafuta Mombasa. So kwa hilo tutashirikiana mimi na wewe.
Serikali ya Tanzania tumejipanga vizuri sana. Halikadhalika vile vile na imani kubwa sana serikali ya Kenya pia imejipanga, hususan jeshi la polisi na hata jeshi la polisi la kwetu tumejipanga.
Ndio.
Huyu mtu hawezi kutoka katika hii kilomita 1 upande wa Tanzania na kilomita 1 upande wa Kenya, kitu ambacho naamini tutamkamata tu kiurahisi vizuri.
Ndio.
So utatumia akili yako ya detective and I believe kwamba ulifaulu vizuri sana katika masomo.
Sijali.
So
Karibu.
Sasa nilikuwa naulizia kama naweza nikapata chumba.
Poa. Room tuko nazo.
Ni how much?
Tuko na single 30,000, double 40,000.
Okay, niangalie hiyo single cause niko peke yangu.
Okay, karibu.
Terry? Terry. Hey, come on.
Hey, mambo. Hey, jamani.
Miss you. God. Oh. Ah, sit there.
Niambie. Baby, niko handsome.
Hey, you too cute. Alright. Ah, ulikuwa unachukua room?
Yeah.
Okay. Vipi amepay?
Hapana, bado ilikuwa ndo ataka kuchukua sasa hivi.
Alright. Tamwamishia kule kwangu. Alafu naomba uniletee kitu yangu, unajua bottle ile.
Yeah, okay.
Yeah, ni kwa sababu nilikuwa nafuata hiyo ni aje.
Okay, hakuna neno.
Come on baby. Yeah.
Karibuni.
Haya, asante.
Okay.
Haya.
Come baby, baby. Welcome baby. Yes. Yeah. Love you.
Love you too.
Yani ingie kidogo basi. Sorry.
Hujaacha hizo vitu wewe.
Haiwezi kutokea. Like it. Then
Asante.
come on.
Asante.
Wewe tu wewe yeah.
Siwezi mimi.
Yeah.
Action.
Baby, baby. Mbona umelala? Si tuendelee kunywa?
Ndani nikapumzike. Sawa.
Twende basi nikupeleke ukalale.
Oh.
Pole pole basi. Ai.
Hapo.
Hello Slim. Uko wapi? Njoo, niko hapa Grand Villa Hotel. Njoo sasa hivi, nimeshakamilisha kila kitu tayari. Okay, njoo basi haraka na kusubiri hapa. Aya. Twende basi ulale. Njoo kae huko. Kuja ukae. Pole pole. Kaa hapa.
Oh. Oh. Long time missing. Come on, baby.
Sasa ukilala tutaongea vipi?
Tongea tu, vipo vitu vingi tunatakiwa tu discuss. Come on.
Na hivyo ulivyo.
Hujamiss?
Nimekumiss lakini unalala tutaongea nini?
Fuck.
Hebu amka basi kidogo.
Kwambie kitu. Iko okay sawa. So naomba
Unataka kulala?
relax, yeah. After time tunaweza tukafanya kitu.
Na vile nakumisi hivyo.
Me too bana.
Okay.
Baby. Yeah.
Ongea basi, acha kulala.
Hebu niache kidogo nipumzishe kichwa, mwili,
Basi wacha nijimwagie maji alafu tunakuja tulale, sawa?
Alright.
Sogea, njoo hakikisha kalala. Fanya yako hivyo. Ukitoka huko umeshavaa.
Tangulia, njoo. Haya, moja kwa moja nje.
Jerry, kitu gani unafanya?
I'm Interpol from Kenya.
What?
Yeah.
Super Detective Slim Omari from Tanzania.
I know you.
Well, thank you.
I snitch.
Tii sheria bila shuruti. Nahitaji nikupeleke mbele za sheria ukiwa hai.
I don't care.